Wakenya hii leo wamejiunga na ulimwengu katika kuadhimisha siku ya amani. Akizungumza katika kaunti ya Samburu, mwenyekiti wa tume ya NCIC Samuel Kobia amesema ipo haja kwa bunge la taifa kupitisha mswada wa mshikamano wa taifa na udumishaji wa amani ambao unanuia kuipa tume hiyo mamlaka ya kukabiliana vilivyo na matamshi ya chuki. Kobia pia amedokeza kuwa tume imeweka mikakati ya kudhibiti wizi wa mifugo na kuleta amani katika kaunti ya Samburu.
Tumezungumza pia na members of parliament kama Mheshimiwa Raso here, na alafu Senate wamesema wao wataunga mkono hiyo mswada. Hiyo ikifanyika basi tutafuata na nguvu zaidi.
Kwingineko, shirika la Haki Afrika limeirai serikali kuu na zile za kaunti kukabiliana na ukosefu wa usalama katika kaunti za Pwani na kupambana vikali na ulanguzi wa madawa ya kulevya.
Usalama si kazi ya polisi peke yake, ni kazi ya polisi na wananchi. Hizi kaunti mbili za Lamu na Tana River, maafisa wa usalama wamezembea katika utendakazi wao.
Katika kaunti ya Machakos, wakimbizi kutoka taifa la Kongo wameipongeza taifa la Kenya kwa kuwakubali na kuishi kwa amani, huku viongozi wa kisiasa wakitaka wananchi katika maeneo yasiyokuwa na usalama kushirikiana na vyombo vya usalama kuleta amani.
We are currently having Congolese, Sudanese, Rwandese, Ethiopian fleeing in Kenya. Now, feeling at least a sense of happiness. Kenyans are very good people.
Areas that are experiencing conflict and insecurity, what is required is collaboration and cooperation between the citizens and law enforcement agencies.
Bentura Kwamboka, K24, saa 1